Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Khaligraph Jones ambaye pia anajulikana sana kama Papa Jones ameweza kubahatika kuweza kuonesha studio yake mpya ambayo pia ni ya kurekodi miziki ambayo pia tu hajaweza kuilaunch officially. Kumbuka tu Khaligraph Jones ni baadhi ya wasanii ambao pia ama ni rappers ambao pia hapa East Africa wanasikizwa sana ama wanatazamwa sana, na mara nyingi sana vitu ambao pia anavifanya vina stand out kuwa kali zaidi, na baada tu yeye kuweza kupost studio kwake ama kuonyesha kwa mara ya kwanza, ambao pia bado hajailaunch, akisema bado anaimoderate kidogo ama bado hajaweza kumalizia kabisa, lakini aliweza kupost kuweza kusema tu ya kwamba studio yake iko tayari na huenda tu hivi siku za karibuni atakuwa na sign wasanii. Kumbuke ni baadhi ya studios kali hapa tu nchini Kenya, kwa sababu tukicompare zaidi ya studio ya Willy Paul na msanii Bahati ni baadhi tu ya wasanii ambao pia waliweza kulaunch studio mapema, lakini Khaligraph Jones inaonekana tu ameweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu tu sio studio peke yake ameweza kuilaunch. Kumbuka kuna nyumba yake ambayo pia alikuwa tu anajenga, watu wengi wakasema ni kubwa zaidi, na pia tu sasa hivi ameweza kulaunch studio ambayo pia ni kubwa zaidi, na pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimuingilia pale katika social media wakisema tu ya kwamba anajenga studio kubwa na anakaa ndani peke yake, kitu ambacho pia ameweza tu kuweza kucriticize watu ambao pia wanaweza wanampatia advice pale katika social media kuhusiana na vitu ambavyo pia anavifanya kuhusiana na nyumba kujenga kubwa, studio kujenga kubwa, na pia tu watu wengine kumwambia kwamba ameshuka kimziki. Ni kitu ambacho pia Khaligraph Jones aliweza kucome out hivi majuzi kuweza kusema tu ya kwamba watu waache kumpatia advice kabisa, anafanya kitu ambacho pia yeye mwenyewe anafikiria kiko sawa na iko fresh kabisa. Ukumbuke tu Khaligraph Jones ameweza kuingia katika vitabu za baadhi tu ya wasanii ambao wako na studio East Africa na pia tu hapa nchini Kenya, kwa sababu sio rahisi kabisa wasanii hapa nchini Kenya kuweza kuwa na studio zao. Baadhi tu ya wasanii wako na studio zao ni msanii Willy Paul, msanii Bahati, msanii Khaligraph Jones ameweza kuingia katika hiyo record pia, kwa sababu mara nyingi wasanii wa Kenya wanafanya kazi katika studio za maproducer, na bila kumsahau tu Guardian Angel ambaye pia mara nyingi zaidi ni msanii wa gospel ambaye pia amekuwa akijituma zaidi. Na tunasema tu congratulations kwa Khaligraph Jones kutoka Udaku 254. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, man, this is it.